Serikali iseme kila mtu mmoja ajinunulie la kwake hili. Awe nalo ndani, akitaka kutoka anachukua friji lake anavaa.
Ala.
Anakuja zake kwenye bodaboda, dereva bodaboda akimwona tu anajua pale mteja anapanda.
Anajua mteja hata kama una pikipiki ukae nalo tu kofia ndani.
Yaani ukitoka unajua mimi naenda kupanda bodaboda unalibeba ile. Liko ndani hapo.
Poa. Haina noma.
Bei gani? Bei gani?
Boss. Kwani wewe nilikwambia shilingi ngapi?
Kwa sababu tumetoka Kariakoo tumepitia Tandale kwa mfuga mbwa, Tandale kwa mfuga mbwa, nikaenda Sinza, Sinza mpaka hapa. Wewe ndio uniambie bei, alafu fanya kishikaji hii dawa bwana. Bei za pikipiki nazijua.
Sikiliza. Wewe usijali.
Sio sijali, lazima nikujali.
Basi, kwa hiyo hauna mzunguko mwingine, ushafika tayari.
Sasa mizunguko mingi unaweza kusikia kizunguzungu mwisho wake kwanza kuongea kizungu. Mimi sina mizunguko.
Wewe tushamalizana, wewe nenda.
Kwa hiyo bei gani uende wapi sasa?
Wewe nenda, tuna shughuli zako.
Unaondoka vipi?
Ilikuwa 4500. Ushanielewa eh?
Ndio.
Lakini tushamalizana tayari. Mimi naondoka. Ndio maana nikakuuliza hauna safari nyingine nikupeleke?
Safari ya nini mimi? Mimi sana sana mambo yangu mambo ya mbugani mbugani, bia zangu za mbugani mbugani.
Wala.
Mambo ya safari mimi siwezi hizo.
Basi poa, mimi naondoka.
Mimi na hatujamalizana bado, si nataka nikulipe hela yako au?
Yaani kwa maana yani inamaanisha kwamba ushalipiwa tayari, kuna mtu kakulipia. Nimeambiwa nikupeleke safari yoyote ile ambayo wewe utaitaka nikupeleke tu. Ushanielewa? Ngoja.
Nimelipiwa?
Ushalipiwa.
Nani kanilipia mimi?
Sasa mimi nitamjuaje? Pengine mnafahamiana wenyewe, mimi nitamjuaje?
Au usiniletee ubwege wewe. Nitalipiwa mimi kibwege bwege wewe. Dar es Salaam wewe nilipiwa mimi.
Sasa mjomba, matusi ya nini sasa?
Usiletee hizo bwana. Wewe mimi nitalipiwa vipi wakati mimi mwenyewe alopanda pikipiki mimi wewe?
Wewe.
Sasa kuende shida iko wapi?
Tatizo ni kwamba mimi napenda sana kuwajali wateja wangu. Nimeambiwa nikupeleke pale popote utakapotaka wewe.
Bwana 4500 kugea lako kesho.
Sichukue lako mimi. Sichukue lako.
Utachukua.
Mimi sichukue hela mara mbili mbili kaka, mbona unielewi?
Sasa alonilipia mimi nani alonilipia?
Wewe ulimuona wapi mtu akamchukua abiria akampeleka kokote kwa anakotaka, alafu tena mwisho wa siku akamwambia bwana mimi sichukue hela yako. Nakwambia mimi ushalipiwa tatizo kwa nini? Alafu kaka mbona mkubwa, mwili mkubwa, mwili nyumba unaogopa nini?
Mkubwa gani bwana? Mimi mtu ananipiaje sasa vipi bwana?
Sasa kivya sote analazimisha kuchukua hela mimi.
Sio kama nakulazimisha.
Utalazimisha. Tatizo nini sasa?
Wewe lazima, wewe ni wajibu wako mimi nikulipe hela. Nimetoka huko safari zangu zote lakini wewe unataka mimi nikulipe hela yako, maisha yaendelee.
Kaka mimi sio muuni wala sio tapeli.
Ha?
Ushalipiwa, ushalipiwa.
Bulasha, Bulasha. Kwani yuko ugomvi gani hapa? Sababu nilikuwa napita kwa njia kule, kashikia watu yuko nagombana, leo yuko na uma.
Umjomba.
Hapa tatizo, ngoja kwanza.
Tatizo bwana, huyu bwana ni mpumbavu sana.
Ha? Ha?
Haiwezekani yeye, hebu nishikie pochi langu. Nishikie pochi langu.
Heshimu biashara yangu, ushanielewa?
Niweke mfukoni.
Ha?
Heshimu biashara yangu, heshimu biashara yangu.
Ah.
Sio niheshimu biashara ni bwege.
Bulasha, ngoja. Ngoja. Shika hii pochi. Shika hii pochi.
Sasa mimi nasema kwa nilipe? Mimi sio
Bulasha. Ngoja yani kwanza shika hii pochi. Kwani ugomvi nini hapa sasa?
4500 tembea mimi nimelipa. Mimi nitalipiwa lipiwa vipi?
Ngoja bwana, sikiliza nikwambie.
Ha?
Huyu bwana nimetoka naye Kariakoo. Ushanielewa?
Ha?
Nimeambiwa nimpeleke sehemu yoyote anapotaka huyu jamaa huyu.
Ha?
Jamaa akamlipia. Sasa anafika hapa anataka kunipa tena mara mbili. Mimi
Sasa mimi nitalipiwaje bwege? Ni hebu nishikie pochi, tia mfukoni.
Ha?
Tia mfukoni pochi.
sasa mimi
Nakwambiaje wewe?
Ah, ngoja Bulasha.
mjomba, nguvu za nini sasa? Ugomvi wa nini?
Bulasha, ngoja ngoja.
Ugomvi wa nini sasa?
Niachie ngoja kwanza.
Ngoja. Kwa hiyo ngoja ngoja.
Anaita utemi.
Niachie dakika moja, dakika moja, niachie dakika moja.
Ngoja Bulasha.
Dakika moja mwachie.
Subiri.
Hebu mwachie kwanza.
Kwa mambo ya ugomvi hakuna hapa. Kwa hiyo huyu jamaa ameshalipiwa.
Huyu jamaa ifa mtemi rafiki yangu.
Eh?
Sasa nguvu za nini sasa hivi?
Ngoja, huyu jamaa yuko amelipiwa huyu.
Kalipiwa huyu.
Eh?
Wewe unaona damu Mombasa
Bulasha, Bulasha, Bulasha.
Mwangalie, mwangalie. Mwangalie sasa, ona.
Eh?
wewe usilete
Ona.
Wewe Bulasha,
ubwege bwana.
Ona sasa nini sasa?
shika.
Mimi nitalipia nani atalipia mimi?
Shika kwanza. Bulasha, shika hii. Bulasha, shikia nikwambie kitu.
Huyu jamaa.
Huyo mtu ambaye yuko amekulipia. Mimi yuko namjua. Na huyo mtu siku moja alikuwa kwa baa huko, mekunywa bia 15. Mama lisho pale, yuko nakuja mtu nasema tayari umeshalipiwa.
We.
Eh? Ha. Yaani huyo
Sasa wewe kama ulilipiwa mimi niko tofauti. Wewe nakwambiaje? Wewe bwana, sawa haina shughuli, wewe endelea shughuli zako.
Sasa. Umelizika lakini.
Wewe na nitalizika vipi? Nitalizika vipi wewe mtu ananilipia? Nitalizikaje?
Ha?
Wewe bwege nini wewe? Nitakutia kichwa.
Ha?
Wewe umtie nani kichwa?
Wewe nitakutia kichwa.
Jaribu. Wewe unafikiri rahisi rahisi. Jaribu.
Nitakutia kweli?
Wewe masiara nini?
Ha?
Wewe tebwege wewe na shughuli zako ondoka.
Safari nyingine huna ngupeleke.
Nenda basi.
Njoo ngupeleke basi.
Leo mpeleke nani? Na katika maisha yangu siwezi kupanda pikipiki yako.
Chezo. Na
Pikipiki gani mimoshi ovyo ovyo tunatiana mafua.
kama hujapanda hii utapelekwa tu na nini?
Toka bwana. Wewe pikipiki ukipanda mafua. Pikipiki ati mtu akipanda eti anasema amelipiwa, unalipiwaje? Unalipiwaje?
Ha.
Wewe bwana alikulipaje? Eti alikulipaje? Bei gani ndai?
Mimi
Eti bei gani tena?
ha?
Wewe na huyo jamaa alivyokulipia? Hi?
Lakini hajapata kitu hapa kwa Omela ya Kijaluo. Memwambia mimi mekaa Kisumu, mekaa Lala, mekaa Yala, kote mambo hiyo najua. Huwezi kulipia mimi kilaishi laishi namna hiyo.
Na hamna kitu chochote kilichoendelea.
We.
Mimi siko najua. Mimi kipita wala watu ya namna hiyo ipo. Kipita pale Mombasa ipo.
Bia 15 mtu akulipia hivi hivi na hali hii jinsi ilivyo sasa hivi, jina la msanii wa Kenya Jua Kali. Kweli hivi hivi?
Hakuna kitu ambayo imetokea ila sasa yule jamaa kitu ambayo iko nataka.
Anataka nini? Anataka mtandao.
Umulipe fasila baadaye.
Kumbe
Ndio hivyo, umulipe fasila. Ukienda kwa duka kuchukua mchele iko nalipa. Ukipanda basi nataka kutoa nauli talipa. Wewe sehemu yoyote kuna mtu umelipiwa focha pale. Na kisha nirushie focha, melushiwa kalipa. Bidaya anataka umulipe fasila. Si mfano makununulia vitu, bidaya iko nataka fasila. Unamlipa ile fasila yake basi.
Ndo Fadhila nakwambia anataka mtandao.
Sijajua hapo. We
Mbona mimi sasa hivi mbona kwenye huo simu mimi nimehamia.
umehamia.
Sipo kwenye huo mtandao, mimi nimehamia sasa hivi.
Basi akija kwa sababu atakufuata, atataka umulipe.
Ndio sitaki. Ndio kumlipa 4,500. 4,500 mimi namlipa.
Yeye kuna kitu ambaye anataka umulipe.
Mbona kama sijielewelewi sasa? Yaani kama najuta kupanda pikipiki. Hizi boda boda alizileta nani kwanza? Boda boda. Kwani kusiwe na ndege, ndege atalipia. We. Au nikupe wewe hela ukampelekee.
We.
Wewe si unajuana naye?
We. Mimi nikamupe hela yake. Labda niwe na maisha ya kuchezea. Nataka nife nikiwa mambo yangu yako mashima hayajaharibika hata kidogo. Jamaa yule hata kama nikimuona amesimama hapo, mimi siendi. Yaani anajulikana kabisa yeye anataka nini. Kwa nini asilipie wanawake?
Si ndio hapo sasa mimi mwenyewe nashanga.
We.
Eti shanga na shangaa.
Umeona? Umeona ile jamaa ambayo iko imefahamu shule pale? Umeona ile jamaa ambayo iko na kikofia kichwani ile?
Wala kwa ganavaga msuli ndani hawana kitu.
Sasa ndo yule.
Ha?
Tena hata mimi njia hii sipiti. Narudi huku.
Yaani wewe ndo kanilipia mimi 4,500 na yani jinsi alivyo vile yani. Hebu ukiniangalia mwili wangu hapo tunafanana yule. Tunafanana.
Yeye achagui mwili.
Hatufanani. Yule. Lakini mwembamba ujue leli treni inapita.
Shauri chako, si umelipiwa? Si umelipiwa.
Nimelipa mimi.
Amekufuata mpaka huku sasa.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe jinsi gani Van Damme alivyotoka Kinundu. Wewe tulia. Niangalie kuwa shahidi.
Nitulie hapa.
Yani kama maji ya mtungini.
Mimi kwanza njia hiyo kupita sasa hivi sweet. Narudi huku mahali ambayo yuko umetoka.
Sio mchawi mchawi yule bwana.
Yule sio mchawi. Kuna kitu yake anataka.
Anajiamini tu hivi hivi. Ndio nakwambiaje mimi naenda.
Kwa hiyo unajirahisisha.
Niende. Mimi naenda bwana.
Nenda, si unataka kurahisisha kazi. Yaani kama chakula umeweka kwa mdomo tu, yeye atakuwa na mesa. Yaani kama embe dodo umeangukia kwa sahani ya ubwabwa.
Niende siende?
We nenda. We si unaweza? Tena.
Naenda basi mimi. Mbona hata unizuii? Naenda mimi.
Bwana we, nisije nikakaa hapa bidaya akasema umelipiwa ulipokaa. Wewe.
Wewe bwana. Naomba nikuulize kitu kimoja. Ina maana wewe umenipania, si ndio maana yake?
Ebo, sasa mbona unakuja kwa ukali kijana? Mimi sijazoea kuongea kwa ukali. Kwanza salamu afu pili ndo tunasalimia.
Salamu ya nini wewe bwege nini wewe?
Hapana, mimi sikwenda hivyo.
Wakati napanda pikipiki Kariakoo ulikuwepo wewe?
Kwa tusabahiane, salamu alaikum.
Wale kokotoka bwana. Wewe bwege nini? Pikipiki mimi natakuwa nilipe 4,500. Utanilipaje lipaje? Mimi nawe tuna undugu, tunajuana.
Kuna ubaya kukulipia kijana mzuri kwa mtoto kama wewe, kukulipia pikipiki umekuwa ubaya? Mimi sikuna tatizo kukulipia pikipiki. Hautaki urafiki na mie.
Wewe wapi wewe? Wewe wapi wewe?
Mimi nikuulize wewe, uona kwa sio mbara, mbona mbara umenona?
Mimi ni Mtanzania halisi kabisa, nimezaliwa hapa hapa.
Hapana, Watanzania hajanona kama hivi. Wewe mbona umenona sana?
Kwa masuala mengine unaonetea mimi sikuelewi ujue.
Hebu nielewe kitu kimoja.
Wewe kaona kuvuka kule ng'ambo kutoka Tanga kwenda kule mbele huko huko ya huko ya kule kule ya huko ya huko ya kule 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 huko huko.
Basi usiwe muoga.
Unakaa Dubai wewe?
Hapana, mimi nakaa hapa hapa bara. Ila kwetu huko kwetu mnapoita nyie Mombasa ndo mnapokaa mie. Kuja huku mimi nataka marafiki kama nyie.
Ah, usishike wewe. Usishike, usishike wewe. Bwege nini wewe?
Sasa mbona unakuwa muoga na kati sisi tuko wawili?
Uko wawili uko na nani?
Niko mimi na wewe tu, hana tanto anatuona hapa. Basi hapana ngumu hizo kani.
Ndakutia ngumi wewe, ndakutia ngumi ujue wewe.
Basi kama
Hiyo 4500 yako nataka ulipe 4500 yako nakulipa.
hiyo hapana.
Mimi silipiwagi.
Hiyo hela ni ya kwako. Kama utakunitia ngumi basi nipige hizo ngumi.
Hebu niache bana, toka bana. Hebu nenda huko. Ah, toka basi.
Hapana, mimi nataka unipige. Najisikia raha mimi ukinitia bakola ukinipiga.
Ah, bwana. Mimi unajua nimecheza karate zamani. Usielewe sawa kukumbusha karate zangu ndakuletea kweli. Wewe ulizia hapa mtaani mbabe wa zamani alostaafu. Wewe sio kitu kizuri. Aidha.
Mimi mwanamume mzima.